Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Waislamu nchini Tanzania wametakiwa kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kujifunza unyenyekevu na kuwapenda watu wengine ili kuikamilisha ibada ya hija wakati wakiadhimisha sikukuu hii ya Eid el-Hajj. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Khatibu Zubeir Msati katika mawaidha yake aliyotoa kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Masjid El Faruq uliopo katika makao makuu ya BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam mara baada ya swala ya Eid kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mazingira utakayokuwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Watukufu wa Islam, na nyie ni wahusie kwa kuwaambia ya kwamba dhahu fa innaha sunnatu abikum Ibrahim. Waislamu, tunapotoka hapa tujitahidi twende tukachinje wanyama. Mtu akamate peke yake mbuzi amchinje, akamate kondoo amchinje, wakae watu saba wakamate ng'ombe wachinje, na hata ngamia wachinje. Na mkishachinja kuweni wakarimu kama Mwenyezi Mungu alivyofundisha ukarimu kupitia tukio hili. Kuweni wakarimu, toeni mafungu kwa ajili yenu, lakini toeni mafungu muwape masikini, toeni mafungu muwape waliokuwa yatima, toeni mafungu muwape wajane na wanaostahiki kupewa.
Tuendelee na Kurasa. Hatua ya kusitishwa kwa fao la kujitoa ni kukiuka haki za binadamu kutokana na wanachama wengi wa mifuko ya hifadhi ya jamii kutoonekana kuafikiana na maamuzi hayo. Hilo limeelezwa leo na mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John Mnyika wakati alipokuwa akisisitiza kusudio lake la kuwasilisha hoja binafsi bungeni mjini Dodoma Novemba mwezi huu kuhusu mifuko ya hifadhi za jamii na fao la kujitoa alipokuwa akiongea na vyombo vya habari mapema leo.
Mgogoro mkubwa wa wafanyakazi na migomo iliyojitokeza ilihusu mifuko mbalimbali na hasa mfuko wa NSSF. Wafanyakazi wa migodini wengi walikuwa chini ya NSSF, wafanyakazi wa viwandani wengi ni chini ya NSSF, na ilihusu vile vile mifuko mingine ikiwemo LPF na PSPF na mifuko mingine. Kwa katika mazingira haya, sheria hii iliyopelekwa bungeni inakwenda, kama ikibaki ilivyo, inakwenda kufungua migogoro ya wafanyakazi na waajiri, migogoro ya wafanyakazi na serikali ambayo inaweza kusababisha migomo na kuathiri uchumi wa nchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari jijini Dar es Salaam mapema leo wamelazimika kuhususia mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na ofisi ya naibu waziri wa uchukuzi nchini Tanzania baada ya waandishi hao kukaa katika ukumbi wa mkutano wa ofisi hiyo kwa zaidi ya nusu saa mara baada ya muda alioahidi kuanza. Waandishi hao waliondoka mara baada ya kukiukwa kwa ujumbe uliotumwa ambao uliwaeleza kuwa mkutano huo ungeanza saa 6 kamili na badala yake waandishi walikaa zaidi ya dakika 45 ukumbini hapo bila kuanza kwa mkutano huo na hivyo wakalazimika kuondoka. Awali ujumbe uliotumwa kwa waandishi wa habari na ofisi ya mahusiano ya wizara ilieleza kuwa pamoja na mambo mengine, naibu waziri alilenga kutoa ufafanuzi juu ya mgawanyo wa mabehewa ya usafiri wa treni unaotarajiwa kuanza kutoa huduma jijini Dar es Salaam. Maskini, poleni sana Watanzania kwa kukosa habari nyeti kwa kutokuzingatia muda. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia Idi njema.